Samuel ambaye amefunga safari kutoka Sirari mpaka hapa kwa ajili ya kuja kuintroduce wimbo wake mpya kwa mara ya kwanza kupitia kwenye Chomoza ya Clouds TV kama nilivyokuwa nimezungumza pale awali. Karibu sana Samuel.
Nashukuru sana.
Kwanza nikupe pole, lakini pia nikupe hongera. Sirari ni mbali sana.
Asante sana.
Umefunga safari. Mimi alinipigia Harris Kapiga, ilikuwa ni wiki, nakumbuka ile siku ya Alhamisi hivi.
Ndio.
Wewe ukiwa uko njiani, akaambia bwana, kuna ndugu yangu anatoka huko, please bwana Jimmy, naomba afike hapa kwenye Chomoza. Tukaambia kaka, umesema? Ah, sisi tutafanya, hamna shida. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Sirari ndio wapi?
Sirari ni mpakani mwa Tanzania na Kenya katika mkoa wa Mara ya.
Okay. Okay.
Ndio.
I say ni mbali.
Mbali.
Kwa hiyo kule Chomoza mnakaa kabisa nasikia.
Yeah, Chomoza inapatikana na hasa mazingira hayo na pia Mwanza nimekuwa nikifuatilia zaidi kwa sababu nakuwa nafanya shughuli zangu Mwanza, lakini pia Sirari na hatimaye ndani ya Kenya.
Okay.
Kwa hiyo
Unacheza na mikoa hiyo.
ndio.
Kenya, Sirari, Mwanza.
Yeah, ndio.
Kenya, Sirari, Mwanza. I say hongera sana I say.
Nashukuru.
Unajisikiaje leo kufika kwenye Chomoza Clouds TV?
Yeah, najisikia vizuri kwa sababu unajua, najisikia vizuri kwa sababu nimekuwa nikitamani angalau nifike.
Okay.
Iwe ni fursa angalau ya mwimbaji kama mwimbaji hajiimbii yeye, anaimbia watu. Kwa hiyo watu kupitia vyombo hivi vya habari wanatuona na wanasikia ujumbe ambao tumekusudia kuwapatia.
Okay. Okay, mimi Alice alipokuwa amenipigia aliniambia kwamba wewe ni mwalimu na unapiga vyombo. Kuna ukweli katika hilo?
Yeah, uimbaji nimeanzia kwenye kwaya. Kwa hiyo nimeanza na kujifunza uimbaji, nimejifunza vyombo vya muziki na hatimaye nikawa mwalimu wa kwaya na hatimaye nikawa mwimbaji wa kujitegemea. Kwa hiyo lina ukweli jambo hilo kabisa kabisa.
Kabisa. Kwa hiyo unajua kupiga keyboard vizuri.
Najua kupiga keyboard, magitaa, gitaa bass, gitaa ya solo, yeah, na kufundisha pia.
Sawa sawa. Safi, safi. Safi sana.
Nashukuru.
Hongera sana. Hongera sana. Mara nyingi huwa unakwenda Kenya kwa ajili ya nini?
Asante sana.
Kiitwa Kenya.
Kenya mara nyingi naenda kwa ajili ya huduma hizi za uimbaji, uimbaji hasa wa kujitegemea, lakini pia unajua Kenya kidogo huduma ya uimbaji haiko juu kama tulivyo sisi, na hasa katika sehemu ya kwaya.
Ndio. Ndio.
Kwa mara nyingi huniita huko ili niwafundishe kwaya, niwafundishe mziki, lakini pia kwa sehemu na uimbaji huu binafsi nikiitwa kama kwenye mkutano, huduma zingine, ndicho kinachonipeleka zaidi.
Oh, okay. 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 Ulipokuja ukanipa nyimbo nikaiona. Umefanya na Boni Mwaitege.
Ndio.
Hebu fanya, mlikutanaje na Boni Mwaitege hapo?
Yeah, Mwaitege ni mtu wa nyumbani kama nilivyo mimi naitwa Samwel Mwakasyuka, yeye ni mtu wa nyumbani kabisa. Kwa hiyo tumekuwa na mahusiano hata kabla tujawaza kwamba tutafanya kazi siku moja. Kwa hiyo
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe Sirari si Mwanza huko ni kikazi, lakini nyumbani ni Mbeya.
huko ni kikazi. Nyumbani hasa ni Mbeya, japo mimi ni mzaliwa wa Tabora. Nimezaliwa Tabora lakini asili yangu ni Mbeya na nimekuwa nikienda nyumbani Mbeya, wazazi wangu wametokea Mbeya. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa na mahusiano haya na Boni kabla hata ya kazi.
Samu unasemaje?
Ndio.
Na Boni wimbo ambao umeutoa unaitwaje?
Wimbo tuliotoa na Boni unaitwa Maonyo ya Wazazi. Tumezungumzia hali halisi ya sasa kwa vijana, wanayachukuaje maonyo ya wazazi, wanafuatilia namna gani, na pengine wakiyafuata yanawasaidia kwa namna gani, na wasipoyafuata vile vile nini kinaweza kikawapata.
Okay. Okay.
Ndio.
Okay.
Yani anyways, mimi napata maswali mengi. Okay. Umetoa, mimi Samu wiki hii nilikuwa naongea na Boni Mwaitege, alikuwa nakumbuka ni Jumatatu niliongea na Boni akiwa yuko Kenya. Akaniambia niko Kenya, niko kwenye huduma, Jimmy nakutafuta. Baadaye tukaja kuongea, nakumbuka ilikuwa ni Jumatano, akaniambia yuko kama sio Musoma basi atakuwa yuko Bukoba, kitu kama hiko, sikumbuki vizuri, tuliongea kwenye simu. Akaniambia ninakaribia kutoa wimbo wangu. Na kweli alitizi wimbo kwenye account yake ya Instagram, alitizi kipande cha wimbo. Nadhani kama Boni Jose atakuwa nakiona hapo cha Boni Mwaitege alikitizi. Inamaanisha umeona Boni anakaribia kuja, maana amekuwa kimya kwa muda mrefu na ndio amefanya timing hapa, ama imetokea tu?
Nadhani kwamba imetokea tu kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi sikuwa najua kwamba amefanya wimbo na umekaribia kutoka.
Ulikuwa hujajua?
Ilikuwa sijajua.
Hebu ngoja bwana autizi hapa tusikie. Hebu utizi kaza kidogo tu, alitizi wimbo hapa. Hii Hiko ni kipande ambacho Boni ametizi kwenye akaunti yake ya Instagram, ikiwa ni ujio wake mpya baada ya kukaa kimya. Vipi sasa, mbona kama
Ah, safi. Nasubiri aje.
unamsubiri aje? Una maswali mengi najua sana sana. Anyway, wimbo wako unaitwaje?
Wimbo wangu unaitwa Maonyo ya Wazazi.
Maonyo kwa wazazi.
Maonyo ya Wazazi, yeah.
Maonyo ya Wazazi. Kwa mara ya kwanza leo unaonekana hapa Clouds TV, lakini East Africa na nchi zingine. Una lipi la kuambia watu wako na kipi ambacho natamani useme, yani hiki natamani watu wangu watakuangalia leo kwa mara ya kwanza, basi 1 2 3 4 5. Tukiwa tunamalizia hapa.
Asante sana. Asante sana. Kwanza kabisa nashukuru kwa fursa hii, namshukuru Mungu na nawashukuru ninyi kama watangazaji.
Ndio? Ndio.
Lakini pili, watazamaji ambao wananiona saizi kwa mara ya kwanza pengine, naomba kwamba wanipokee na wafuatilie wimbo wangu unaoitwa kwa Maonyo ya Wazazi.
Ongea nao, wako pale wanakutazama hapa.
Kilichomo ndani kinazungumzia zaidi, kinawagusa zaidi vijana.
Okay.
Tumewalenga zaidi vijana kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba heri anaheshimu wazazi wake ataishi siku nyingi na zenye baraka. Kwa hiyo tukitaka kuishi maisha marefu mazuri yenye baraka, lazima tusikilize wazazi wanatuonya katika kitu gani. Kwa hiyo ndio maneno yaliyo katika wimbo wangu, naomba waupokee vizuri ili angalau uwasaidie kuanzia wazazi wenyewe wautumie kuwaonya watoto wao, lakini pia vijana sasa hivi wakiufuatilia utawasaidia zaidi na zaidi.
Mialiko unapokea wewe?
Mialiko napokea na ninachojua ni kwamba huduma hii ili wafikie watu wengi zaidi ni kwa njia hii, lakini pia kwa njia nyingine ya mialiko ya huduma, nitoe huduma. Kwa hiyo niko tayari.
Hebu tupe namba za simu kwa sababu kuna watu watamani kukualika leo, watabarikiwa na wimbo wako, watatamani kukupigia, kukwambia hongera au kukwambia karibu kanisani bwana.
Kwa hiyo nashukuru sana. Kwanza kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwenye Facebook kama Samwel Mwakasyuka. Ukiandika Samwel Mwakasyuka unanipata Facebook.
Okay.
Lakini pia namba zangu za simu ni 0752 15 55 25.
Mhm. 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 Okay.
0752 15 55 25.
Mm.
Rudia tena.
0752 15 55 25.
Ndio. Ndio.
Hizo ndizo namba zangu za simu.
Anafahamika kama Samuel kwa mara ya kwanza kutoka Silai, amekuja hapa kwa ajili ya kuzindua wimbo wake, utakwenda kuuona. Nataka tu nikukumbushe tu jambo jingine, kama utatamani kuona mafundisho ya Dr. Eli, ukiingia YouTube subscribe Uncle Jimmy TZ, subscribe Uncle Jimmy TZ, utaweza kuona mafundisho haya tu baada ya kutoka tu hapa unayapata pale kwenye Uncle Jimmy TZ. Lakini kwa mara ya kwanza tazama wimbo wa kwake Samuel akiwa amefanya featuring na Boni Mwaitege.